Pekee Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii tena kushukuru kamati yako ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii chini ya uongozi wake Mheshimiwa Timotheo Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, kamati hii imekuwa ikitoa miongozo ambayo imefanya leo tumefikia mafanikio makubwa sana katika utendaji kazi wa wizara yetu. Nishukuru vile vile Mheshimiwa Naibu Spika wachangiaji wote waliochangia hoja yetu hii. Jumla ya wachangiaji 8 Mheshimiwa Naibu Spika wamechangia hoja hii, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mawazo yote mlioyatoa na ushauri wote mlioutoa, sisi kama na maendeleo ya makazi tunaenda kuifanyia kazi na kuhakikisha ya kwamba tunaporejea hapa muone mambo yote mliosema yamefanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nigusie baadhi ya hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezizungumzia. Swala la tume ya matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, miaka minne hii ya utawala wa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, tume hii imefanya kazi kubwa sana, kwa sababu tangia tupate uhuru katika vijiji 12,333 tulivyo navyo, amezungumza hapa Mheshimiwa Mnzava, vijiji vilivyokuwa vimewekewa matumizi bora Mheshimiwa Naibu Spika havizidi 2600. Lakini katika kipindi cha miaka minne tumeona vijiji zaidi ya 4000 vikiwa vimewekewa matumizi bora ya ardhi. Na hivi ninavyozungumza, shauri wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge tulifanikiwa kupokea shilingi bilioni 5 kutoka Wizara ya Fedha kwa ajili ya kwenda kuendeleza upimaji wa vijiji na kuweka matumizi bora ya vijiji 333. Na kazi hiyo Mheshimiwa Naibu Spika ilizinduliwa wilayani Ikungi mkoani Singida wiki kadhaa zilizopita, na kamati yako ya Bunge Mheshimiwa Naibu Spika ilishiriki. Niwahakikishie ya kwamba lengo la serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan wake ni kuhakikisha mipango ya matumizi bora ya ardhi inakuwepo kwenye vijiji vyote 12,333. Na hii ndiyo itakwenda kuondoa mzizi wa migogoro ya ardhi hasa kati ya wakulima na wafugaji. Amezungumza hapa Mheshimiwa Lusinde, ipo migogoro kwa sababu ya maeneo kutopangwa na kuwekwa kwa ajili ya ufugaji na kwa ajili ya kilimo, ama maeneo mengine yanakuwa yamepangwa ambayo kwa vyote hivi tutahakikisha tunaondokana na changamoto hiyo, na nilihakikishie bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika ya kwamba tunakwenda kutekeleza hili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika Plot Development Revolving Fund ambao ndio mradi wa KKK upo, tangia Development Fund hii ianzishwe haikuwahi kuwekewa hata senti moja. Lakini katika kipindi cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza 12,303. Nimesikia Mheshimiwa Chege alizungumza changamoto ya halmashauri kutorejesha fedha hizi. Tumekaa na wenzetu wa TAMISEMI, tumekaa na wenzetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ambao yeye Mheshimiwa Chege ni makamu mwenyekiti. Tumekubaliana ya kwamba kuanzia sasa hakuna maombi yoyote ya halmashauri ya tara ya ardhi makazi. Kama halmashauri inaona ina uhitaji mkubwa wa kupima viwanja kupitia mradi huu wa KKK, ipitishe maombi yake TAMISEMI, TAMISEMI ione uwezo wa halmashauri ile kurudisha, kwa sababu wengine walichukua fedha, Mheshimiwa Naibu Spika, walienda kupima katika maeneo ambayo hayauziki, na ndiyo maana fedha hii hairejei. Tumeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha ya kwamba tunalinda fedha hizi bilioni 50 zilizotolewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunahakikisha viwanja zaidi vinaendelea kupimwa. Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumziwa kwa upana wake na waheshimiwa wabunge waliochangia. Amezungumza Mheshimiwa Mnzava, amezungumza Mheshimiwa Kunambi hapa, amezungumza Mheshimiwa Asenga na waheshimiwa wengine waliopata nafasi ya kuzungumza wamegusia sana swala la kamisheni ya ardhi na namna ambavyo inakwenda kutatua changamoto mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme mbele ya bunge lako tukufu, tumechelewa sana kuwa na kamisheni kama hii ya ardhi. Tumechelewa sana kuweka utaratibu madhubuti wa kuhakikisha nchi yetu inakuwa imepimwa na imepangwa vilivyo. Leo hii kuna mwingiliano mkubwa kati ya mamlaka ya upimaji na mamlaka ya halmashauri. Kuna changamoto kubwa. Leo hii unakuta kwenye master plan Kuna eneo, Mheshimiwa Naibu Spika, mfano kwako jimboni pale Kariakoo, master plan huenda inasema mwisho ni gorofa kadhaa, gorofa 5 au 6, ama jengo lilijengwa kama apartment. Tumeona changamoto zikijitokeza za magorofa kudondoka. Lakini mabadiliko ya matumizi yanapofanyika, Wizara ya Ardhi haihusiki. Mabadiliko ya matumizi kwenda kwenye commercial hayapiti katika entity nyingine za serikali kuhakikisha ya kwamba jengo lile linaweza kuhimili mabadiliko hayo. Tumeona kwa Dar es Salaam, Masaki na Oyster Bay, mpango madhubuti wa maeneo yale uliopitishwa na Baraza la Mawaziri, Mheshimiwa Naibu Spika, unasema ni ground plus 5 maximum, lakini kuna watu wanaojenga ground plus 9 plus 10. Ni kwa sababu ya mamlaka kuingiliana. Anapokwenda kuomba kibali cha ujenzi, mtu anakwenda kuomba cha ghorofa 10 anapewa. Hawajui master plan iko vipi. Suluhisho la hili na migongano hii inayojitokeza ni kuhakikisha tunakuwa tuna Land Commission, na niwatoe mashaka waheshimiwa wabunge, kuwa na Land Commission hii haimaanishi ya kwamba tunakwenda kupoka mamlaka ya serikali za mitaa. Bado serikali za mitaa itakuwa ni kiungo muhimu sana katika utekelezaji wa kazi za tume za kamisheni hii ya ardhi. Nimemsikia ndugu yangu Kunambi amezungumzia swala la tume na RERA kuwa chini ya kamisheni hii. Sasa kwa sababu tuko katika initial stage za kuanzisha tume hii, tunachukua mawazo haya na kwenda kuyafanyia kazi. Nimemsikia Mheshimiwa Mzava akisema isiathiri D by D. Haitoathiri D by D. Tutahakikisha tunaboresha yale malengo ya D by D yaweze kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile katika swala zima la kuanzisha Real Estate Regulatory Authority, RERA, kwenye masuala ya miliki, na lenyewe tumechelewa sana. Kumekuwa kuna uholela mwingi katika sekta ya real estate. Leo hii mwananchi wa kawaida anayetaka kununua kiwanja aweze kujenga kwa kipato chake anachokipata, anaweza akatafuta dalali A akamwonyesha kiwanja, dalali B akamwonyesha kiwanja kile kile, dalali C akamwonyesha kiwanja kile kile. Lakini si ajabu hawa watu wote mwenye kiwanja hawafahamu, mwenye kiwanja hawajui, ama hata nyumba ambayo inauzwa. Ni kwa sababu kuna uholela mwingi. Tunataka kuweka utaratibu ambao utamlinda Mtanzania katika kuhakikisha tunawafahamu wenye nyumba, tunawafahamu wanaofanya kazi katika sekta ya miliki, ili mwananchi awe salama, lakini hata mwenye nyumba na yeye awe salama. Kwa hiyo ni jambo ambalo na lenyewe lilichelewa, na niwahakikishie tutalileta hapa bungeni kwa ajili ya kupitisha sheria zake tuweze kuanza kulitumia. Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumzwa hapa swala la migogoro ya ardhi. Ni kweli kuna changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi, na migogoro hii ipo ya aina mbalimbali. Kuna migogoro ambayo ni administrative, ambayo ni jukumu letu kama wizara. Kuna migogoro ambayo ni ya kifamilia, lakini tafsiri ya jamii inaona kama ni wajibu wa sekta ya ardhi kutatua administrative, labda mirathi na kadhalika na kadhalika. Kuna migogoro ambayo imeshatolewa maamuzi na mahakama. Katika maamuzi hayo sisi kama administrators hatuwezi kuingilia muhimili mwingine. Wajibu wa kukaunta maamuzi yale ya mahakama ni kukata rufaa katika chombo cha mahakama, ili uamuzi unapotoka sisi kama administrators tuweze kutekeleza wajibu wetu. Na kuna mingine, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima nikiri, ni migogoro iliyotengenezwa na watumishi wetu wenyewe katika sekta ya ardhi. Amezungumza Mheshimiwa Msambatavangu masuala ya double allocation ambayo yamekuwa kinara katika jiji letu la Dodoma na maeneo mengine. Nitoe maelekezo kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi hapa leo mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni marufuku kuendelea kutumia mfumo mwingine zaidi ya e-ardhi katika kutoa au kutoa huduma kwa wananchi. Double allocation ilikuwa inatokeaje, Mheshimiwa Naibu Spika? Unakuta mtumishi wetu kwa makusudi na kwa kufahamu anaenda kwenye mfumo ambao hatuutumii tena wa MOLIS, anatoa hati. Anakuja Mheshimiwa Msambatavangu anataka na yeye hati ya kiwanja hicho hicho, anaingia kwenye e-ardhi kwa sababu mifumo ile ilikuwa isomani. Kwa hiyo unakuta eneo moja lina hati mbili. Kuanzia leo marufuku kuendelea kutumia mfumo wa zamani. Tutahakikisha nchi nzima mpaka ifikapo mwaka 2027 Tunaweka mfumo mzima wa e-ardhi ili kuondokana na changamoto hizi za migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Kunambi, nikuhakikishie nitafika jimboni kwako, nikuhakikishie Mheshimiwa Wasenga, mgogoro ule wa pale kwa Baba Askofu tayari fedha imeshaletwa kwa ajili ya kuanza upimaji na kwenda kutatua. Lakini vile vile Mheshimiwa Halima, juzi tumekaa na wazee wale, ni waahidi na Mheshimiwa mbunge wa jimbo rafiki yangu Mtemvu, tutahakikisha tunafika kuweza kusikiliza pande zote mbili, tuone tutatue changamoto ile. Si tu kwa Mtemvu, hata kwa Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Kitila Mkumbo, ambayo maeneo haya yameingiliwa na tayari Mheshimiwa Naibu Spika kuna nyumba zaidi ya 200,000 katika eneo hilo. Naamini tutapata ufumbuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya shirika letu la nyumba. Na wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika uliligusia wakati unamtambulisha DG, ni kwamba tunaendelea na mradi wa Samia Scheme na tunatafuta njia bora ya kuhakikisha tunapata nyumba za bei nafuu ambazo Watanzania wengi wataweza kuafford kuzinunua. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, mtafahamu ililetwa bungeni hapa kwa ajili ya kuondoa VAT katika nyumba ambazo ziko chini ya milioni 50. Na sasa tunakoelekea ni kutafuta namna ya kuondoa VAT kwa nyumba ambazo hazizidi milioni 100. Na huku tunatafuta teknolojia mpya kwa kuangalia kwa wenzetu nchi mbalimbali wanajenga vipi katika kupunguza gharama ili tupate nyumba ambayo Mtanzania wa kawaida ataweza kuafford. Na hii ndio njia pekee pia ya kulinda ardhi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi tuliyokuwa nayo wakati wa uhuru wetu mwaka 1961 tukiwa Watanzania milioni 9 ni ardhi ile ile na mipaka ile ile ambayo tunayo leo hii ambayo tuko Watanzania milioni 65. Tukiacha tusambae bila mipango, bila kwenda juu na kujenga nyumba za bei nafuu, tutajikuta tunamaliza ardhi yote ambapo vizazi vijavyo vitakosa mahala pa kwenda. Ni lazima tujenge kwenda juu, lakini vile vile tuipendezeshe na miji yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, michango mingine tumeipokea ya waheshimiwa wabunge, tumepokea kwa maandishi, ni waahidi tunakwenda kufanyia kazi, lakini tutahakikisha ya kwamba tunaibadili sekta ya ardhi kwa kuweka mifumo madhubuti ya kuhakikisha tunaondokana na migogoro. Na niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais katika kipindi changu cha waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ametupa sapoti kubwa. Ni hivi majuzi tu ametupatia magari zaidi ya 50 ambayo yanaenda kuongeza kasi ya utekelezaji wa shughuli zetu katika sekta hii ya ardhi. Na hata hili la Land Commission ambayo tunalizungumzia Mheshimiwa Naibu Spika ni jambo ambalo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais alielekeza siku ya uzinduzi wa sera ya ardhi ya mwaka 1995 toleo la 2003. Kwa sasa wizara ipo mbioni katika kuandaa sheria mbalimbali zinazotokana na sera ile, tulete hapa bungeni na kanuni mbalimbali ili tuanze kutekeleza sasa kama vile sera inavyotutaka. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo machache, naomba sasa nitoe hoja mbele ya bunge lako ili tuweze kupitishiwa bajeti yetu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, asante sana, hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya matumizi.
Kamati ya matumizi. Mheshimiwa, tukae. Katibu Guillotine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tujielekeze kwenye kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, Fungu namba 3, Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, ambao katika vishikwambi ni ukurasa wa 9. Jumla ya fedha iliyotengwa katika fungu hilo ni shilingi bilioni 8 milioni 187 569 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Fungu 48, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, katika vishikwambi ni ukurasa 366. Jumla ya fedha iliyotengwa katika fungu hilo ni shilingi bilioni 91 milioni 380 elfu 88.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tujielekeze katika kitabu cha 4, miradi ya maendeleo. Fungu namba 3, Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, ambayo liko ukurasa wa 5 katika vishikwambi. Jumla ya fedha iliyotengwa ni shilingi bilioni 2 milioni 520 616 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Fungu 48, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ukurasa wa 135 katika vishikwambi. Jumla ya fedha iliyotengwa ni shilingi bilioni 62 milioni 57 829 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Mheshimiwa, tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi zake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Wenye afiki waseme ndio, wasiafiki waseme sio. Wale afiki wameshinda. Mheshimiwa Waziri, kwanza kupongeze sana kwa namna unaitendea haki wizara hii, wewe, naibu wako, katibu mkuu wako na taasisi unazoziongoza. Nashukuru wabunge kwa michango mizuri, kamati ya ardhi kwa ushauri ambao umeipa serikali, na hili la affordable houses ni kitu muhimu sana. Mpaka sasa hivi imejenga nyumba nyingi nzuri, lakini ambazo zina gharama. Na affordable houses kuna bachelor quarters, chumba kimoja kinamtosha. Pamoja na hiyo, mmeweka nyumba ambazo watu waweza kumudu milioni 25, milioni 28, milioni 30, milioni 18. Nchi nyingi zinafanya, lakini muhimu lazima mweke sheria kuwalinda wale wanaingia mle ndani na kuzuia mtu mwenye uwezo asiende kwenye kupora haki za watu wa kipato kile cha chini.
Nendeni Malaysia mkatizame affordable houses zao wazifanye. Wameweka sheria kabisa kuzuia mtu mwingine nje ya kiwango kile cha pesa kuingia na kuchukua nyumba nyingi, kuzifanyia biashara, kuonea wale ambao walikuwa ni haki yao kuingia pale. Kwa hiyo nikuombe sana mtizame, na hii itakuwa ni legacy ya Mheshimiwa Rais kuwapa wananchi wake makazi bora salama. Legacy yako, na Mungu akujalie urudi tena, na kila kitu ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Baada ya maneno haya, niwashukuru tena waheshimiwa bunge, niwashukuru watendaji taasisi mbalimbali za wizara yako. Naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.